Chini ya CEO tunamzungumzia Harmonize Makonde, ambapo tunazungumzia amekuja na mwonekano mpya kabisa wa kisanii, lakini pia kikubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize, tunazungumzia kwenye posti zake ambazo alikuwa na share na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya posti ambayo aliweza kuposti mwanetu wa kuitwa Harmonize anakuambia more superstars, more hits, new room, yani akiweza kuonesha tunazungumzia studio yake mpya kabisa, lakini pia anakuambia ni kwamba ngoma nyingi ambazo zitaweza kudondoka kwa mwaka huu 2025. Hii tunaweza tukazungumzia kwenye game ya Bongo Flava, Harmonize amejipanga kinoma noma kwa mwaka huu 2025, sababu pia maswali yamekuwa ni mengi kuweza kuuliza ni kwamba Makonde atakuja kwa gia gani, atakuja vipi, lakini hii ameweza kulionyesha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha studio yake mpya kabisa. Lakini pia ukiachana na studio ambayo ameweza kuionyesha, aliweza kumuonesha producer wake, tunakuwa tunamzungumzia B-Boy Beats, na akiweza kuandika the best kitchen in the game, au vipi bana? Wewe ni mwanetu wa kuitwa Harmonize. Lakini ukiachana na muonekano wake na kuweza kuonesha studio yake pia tunazungumzia, tuliona moja kati ya posti ambayo aliweza kuiandika pia kwenye Insta story pale, akiweza kuandika ombi langu Mungu Baba, natamani sana niweze kupata mtoto wa kike mwaka huu 2025. Lakini leo mapema kabisa asubuhi kuna moja kati ya clip ambayo Harmonize pia ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wa Instagram, ikiwa ni clip ambayo kuna ngoma anaonekana akiweza kuimba, lakini caption ambayo aliweza kuiandika anakuambia can I call you Furaha. Na tuzungumzie ni kwamba Harmonize hapo before alishaandika kwamba anatamani kuweza kupata mtoto mwaka 2025 ambaye ataweza kumuita Furaha, lakini leo anaimba ngoma ambayo anakuambia can I call you Furaha. Basi watu wanapigia mstari, yawezekana single mpya ambayo itatoka kwa Harmonize itakuwa inaitwa Furaha au itakuwa vipi? Mimi tufahamu. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia zaidi kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo tunakusogezea masuala yote ya kiburudani.
Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Make it easy. Bombo glats.
Spotlight.